Hi, my name is Lisa Grayson. I am the lead director for The King and the Code. The King and the Code is a creative arts ministry under Pastor Tony Osborn Ministries. Ni production ambayo imejikita katika kuhubiri Injili kupitia sanaa. Tunatumia filamu, stage plays, spoken words, every sort of creative art ili tupeleke mbele Injili ya Yesu. Ni sehemu au platform pia kwa ajili ya watu ambao wana talanta tofauti tofauti kukua. When you join The King and the Code, unapata nafasi ya kunoa talanta yako kama ni videographer, photographer, mwigizaji, editors, musicians, whatever craft that you're doing. Hii ni sehemu for you to grow and improve. Lakini pia ni sehemu ambayo unaweza kukutana na watu wengi sana kwenye tasnia ya filamu hapa Tanzania na nje ya Tanzania. So kwa wale ambao would be interested ya ku grow their talents, this is a place for you. It was an idea of Pastor Tony Osborn Ministries. The ministry was looking for a way ya kuhubiri Injili kwa lugha ya Kiswahili kwa vijana wa Kiswahili. Tulikuwa tunatafuta namna ya kuwafikishia habari za Yesu kwa lugha yao, misemi yao na urahisi na kwa namna ambayo itakuwa attractive kwao. So then it came up the idea of a stage play kwamba tufanye agizo la jukwaani. Nilitamani ku communicate uzuri wa the sacrifice of Jesus or the sacrifice of God to give his son Jesus in a way ambayo mtu ambaye hata kama hasomi Biblia anaweza kuelewa kwa urahisi. So kuna mziki, kuna acts, tuna wanyama mule ndani kama mliona. We have everything that will pull you to come and watch, to come and listen. Hata kama sio msomaji wa Biblia. You get entertained, lakini pia unapata the story of the Lord Jesus Christ's birth. Stage play ni stage play. What happens on stage could translate into a screenplay. It can be a challenge in terms of post-production. A screenplay doesn't have audiences. A screenplay, you can edit and cut and do it again. Lakini stage play, akishaagiza ndo hicho hicho. You have to work with whatever you have to work with. But we had incredible editors who did an incredible job. Unakuta mtu amekosea line mara hizi na amezisema zote hapo hapo. So that's the footage that you have. But it was an interesting experience, and I think we'll do it again. Honestly, it was grace. Mi ni mara yangu ya kwanza to direct anything. I was relying on the direction of the Holy Spirit. Ilifika point kweli tulikuwa tuna Mariam kama watatu, Yusufu wanne, na wote kama wana fit. Some scenes wanakaa vizuri, some scenes hawakai vizuri. And it was difficult kwa kweli. It needed the intervention of God. So honestly, I could say niliangalia, nikawasoma, no, it's really not. At the end of the day, at The King and the Code tunaamini kwamba whatever role we play, we have this saying, there's no small roles, only small actors. A good example ni role ya Johnny Kimbi. That man had like 5 lines, but he was the star of the show. Sio Mariam wala sio Yusufu. Now those are the main characters. So at the end of the day, the person who did the casting is the Holy Spirit, period. Mariam.
Umeingiaje humu ndani? Eh? Majirani, Mama Petro, wewe.
We had a lot of challenges. I don't know what she did at the end. And mpaka tunaenda opening night.
Kuna vitu ambavyo bado vilikuwa ni kama friction, hiki hakideliver vizuri, sehemu ambayo anatakiwa mpole anakuwa mkali. Pale ndo tulipoamini ile ilikuwa ni madhabahu. That was not a stage, kwa sababu alifika stage akafanya vitu fulani,
Yaani Yusufu atakuja kuniua na surprise zake. Yaani anajua kabisa mimi siko nyumbani, ila kamweta nifanye surprise. Eti amtume mtu wakati mimi sipo. Ngoja nimfuate na fundi Michael. Ehe, kaka. Mai wangu anasemaje?
hata yeye mwenyewe anatoka stage anasema hivi ni mimi, na sisi huku backstage tunasema hivi ni yeye. Lakini while we were rehearsing it wasn't like that. We had a lot of back and forth because it felt like alikuwa hapati ile character, the humility and the femininity of Mariam, kwa sababu as a person yeye, she's a strong woman, she's a hard-headed girl who knows what she wants and stuff like that. And the role ilihitaji yeye ashuke, lakini madhabahu ilifanya kazi yake. So the scene ambayo ilikuwa performed au ministered zaidi hata mimi nilivyotegemea ni scene ya the breakup ya Mariam na Yusufu.
Yusufu, mimi nina nani, nimekuja hapa nimebeba. Yusufu, mimi nina mimba.
Una mimba?
Ila ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mtakawati? Mariamu. Na kwa nini uliniruhusu nije kwenu Mariamu? Mariamu una mimba? Kumbe Mariamu wewe ni mzinzi.
Wewe, mimi mzinzi nimeanza lini?
Usiniambie hivyo Mariamu. Umeupata wapi ujasiri wa kuja ofisini kwangu Mariamu? Nafanana na wanaume wapumbavu eh?
Sijasema hivyo Yusufu. Sasa nimekuambia hapa ni kwa uwezo, hata kuuzwa najua Eliza.
Peleka ujinga huo. Sasa nimejua nini cha kufanya. Na umekuja siku nzuri sana Mariamu.
Yusufu.
Mimi waga nikienda hekaluni kuna kitu huwa napeleka. Lazima nimbebe mwanakondoo. Sasa wewe leo utakuwa mwanakondoo.
Yusufu, wewe mbona sio aibu?
Ondoka ofisini kwangu nitakugawa. Mariamu. Babu.
They also had like really good chemistry. Kwa hiyo kwenye rehearsals kwa kama vile wanaoneana aibu wasipigane. Sasa when it came to minister, it was so authentic. Mariam was very humble, Yusufu was very angry mpaka anataka kumpiga na mbao akaanguka. Mimi naamini roho alimwangusha. Ingawa aliteleza akaanguka. It was really nice. Yeah, so that was the best scene for me. Unahitaji utulivu to deal with the work of God. Mimi nilikuwa najua kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, sitopata changamoto zozote. Like I was so confident and sure that it was going to be smooth. I was very wrong. I was very wrong. Are the battles that we faced as a team, as a director, kwa sababu sisi tulikuwa, we didn't go to perform. We were ministering. Kuna muda niliambiwa kwamba John Kimbi anaumwa tumbo. So I was communicating with the stage manager kwamba asipande. That was a challenge because like he was the highlight. Hapo tumeshafanya show kadhaa and it shows kwamba he's our guy. Ghafla nashangaa mtu ametoka. Like he was told don't go. Mtu ametoka, no cue, didn't wait for action, didn't wait for anything. Maana when we remember this kama team and as a director, I'm like, God was there. Yani Mungu alitusimamia sana. Kwa sababu he was acting lakini he was in pain. And it was a stressful moment. I'm like, God, kazi yako inaenda kuharibika. Mi sikubali kuharibika. Give me a way. Hapa tunafanyaje? So I said like, hii kazi inahitaji uwe na utulivu wa ndani. Ni neema tu, honestly. I had that because I had situations where ilikuwa ni haki yangu kabisa to get emotional. And sometimes I did, but I didn't show the team because I felt as though as a leader, I ought to be an example. So ni Mungu tu alinishikilia, honestly, it was grace, right? But it was fun overall. The reason why we're doing it, every story, every skit, every video, nia yetu ni mtu amfahamu Yesu zaidi, amfahamu kwa namna ambayo hajawahi kumuona. And if we can do that to at least one person, it's enough for us. A lot of people don't like to read. The attention span of a lot of people imepungua sana. So if something is not interesting and catchy, mtu unaweza ukamkosa. So I think hii ni namna ambayo Mungu ametufunulia au ametufungulia, akatupa kibali tuitumie kupeleka injili yake mbele. Kwa sababu anaona huku hivi mambo yalivyo sasa hivi na yanavyoendelea, people might not read, people might not even have the time of day to give attention to a proper sermon, which is a necessity. So we act as bait. Njoo angalie play, you love this Jesus, and after that, any other investment will be something that you willingly provide. Mariam was a bit difficult. A lot of the actors were fresh from school, and some actors were experienced actors. Mariam is Victoria Valentine, an excellent actress. But because she had a background ya screenplay, ikawa ni changamoto kidogo to transition, sio yeye, lakini the transition between screenplay to stage play, that was a bit of a challenge, but she really caught up quickly at the end, and then later kwenye madhabahu. That's why we say every time, like, this thing was grace. Whenever we look back, we just say thank God. John Kimbi, he lives that character mpaka leo, yani mpaka kesho. Mpaka sometimes I don't think people know his real name. It's a character that has stayed in his bloodline, a forever mark. 5. It was a 5 that because at the end, mpaka ilipofika ile siku, there was a rest and peace in me, kwa sababu kama tulivyoanza, like, hii ni kazi ya Mungu. We are not just a production house, we're not just people who make films, as great as that is. Kwa hiyo siku za mwisho unakuta makeup artist hawajafika, waigizaji hawajafika, 30 minutes before show time. Yani show inaendelea, waigizaji wengine ndo wanaendelea kuja, wanaendelea kupaka makeup. But I had an incredible rest and peace. Kazi ya Mungu inahitaji utulivu, watu wa Mungu. So it was like at a 5, but not because nothing was going on. Things were happening. Kiasi kwamba kama ni mtu ambaye mama angesema, Mama PT angesema mtu wa mwilini au unavurugwa, kwa sababu everything looked like it was going wrong. But you have to focus. Why are you doing this? Who is doing it? We were not doing it. We were vessels. Na injili lazima iende mbele. So it was about a 5. Like, I'm concerned, but I'm not worried. The King and the Code to me ni msaada wa Mungu, kwa sababu I was not really, ni msaada wa Mungu. Nilikuwa kwenye sehemu fulani hivi kwenye maisha ambayo vitu haviendi, mimi siendi mbele, sipo nyuma, sipo. It was difficult. But it was a way that God used to give me a purpose on earth. Let me just say that. It was a way that God gave me a purpose. Kwamba, okay, life is worth living and this is okay. It was help for me. It was a calling for me that There's something that you can do and make a difference. That's why I love it very much and I take it very personally. It runs through my blood. Kwa upande wangu, as a baby director, I believe that sekta ya sanaa ya nchi yetu ya Tanzania inafanya vizuri sana. I think the government is giving us a lot of help and a lot of support in terms of improving our arts. Lakini sehemu ambayo ningetamani tuongeze nguvu ni kurudisha the magic of stage play. There's nothing like a live performance. We at Pastor Tony Osborn Ministries tumefanya stage play ya kwanza Tanzania that has been recorded and post-produced, ambayo tunaifanyia premiere ya Igizo la Yesu, la kuzaliwa kwa Yesu. So it's something that has never been done before in Tanzania. We want to be the Broadway of New York in Africa. So zaidi ya kufanya stage plays za story ambazo zipo katika Biblia, we want to come up with stage plays that will tell stories that matter to us as a nation, matter to us as believers. God the Father loves us so much that he gave his only Son, that whoever believes in him does not perish, but has eternal life. I invite you to watch our productions. Extraordinary, excellent productions ambazo hata ukiziangalia, you will enjoy, you will be entertained, lakini surely utatoka na kitu cha ziada, kitu cha kimungu. Na kama sio kitu cha kimungu, basi kitu cha kukupa hope, peace. And we have a website, www.thekingandthecode.com, where we have our episodes and series, movies, different videos to get to know the actors and the like. So you're more than welcome to visit that.